Mtazamaji, karibu sana. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga. Tumekutana tena siku nyingine hapa katika channel ya Pastor Daniel Mgogo. Hakikisha unatufuatilia kule katika page ya Facebook, andika Pastor Daniel Mgogo, una like, lakini vile vile una comment chochote kule. Lakini vile vile katika Instagram yetu ya Pastor Daniel Mgogo, huko unaweza ukatufollow pia kuweza kupata vile vipande vifupi vifupi vile vya mahubiri ambavyo unakutana nao vya huko mtandaoni. Lakini ukitaka full video basi unaenda katika YouTube pale, andika Pastor Daniel Mgogo, utatupata na kupata mahubiri mbalimbali na masomo yote yaliyoko huko. Leo tumekutana tena hapa, tutazungumza na Pastor Daniel Mgogo, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ambacho kinahusiana sana na imani. Sasa hivi mchungaji, kumekuwepo na jambo ambalo wengi wamekuwa wakilizungumza sana, namna ambavyo hizi imani tulizo nazo zinavyoharibu familia, lakini vile vile zikihusishwa na mambo ya Mungu. Yani sasa hivi utakuta mama ameamua jambo lake katika familia, anasema bwana, mimi ninaenda kwa Pastor Mgogo pale. Yeye anatabiria watu. Ukimwambia mke wangu usiende, anasema unapingana na Mungu. Yani kuna vitu ambavyo vinahusishwa na imani, lakini kuna lile jambo ambalo limetokea kule Kenya pia, watu wale ambao wamekufa katika swala lile lile ambalo waliambiwa wafunge kwa sababu wakifika kule watamuona Mungu, mwisho wa siku wakafa. Tuanzie hapa. Kwanza, imani ni jambo gani?
Imani ndio maana mpaka leo watu wamejitahidi kutafuta tafasili, definition ya imani ni nini. Kwa mujibu wa Biblia, imani ni kuamini kitu ambacho hukioni kwa macho, lakini unaamini kwamba kipo au unatarajia kwamba kitatokea. Kwa hiyo tunapozungumza moja kwa moja mambo ya imani, unazungumza ni swala ambalo sio swala ambalo unaweza ukalifafanua kirahisi tu. Ndio maana lina mkanganyiko mkubwa. Ndio maana unakuta duniani kuna imani nyingi za ajabu ajabu. Na bahati mbaya ni kwamba kila anayeamini kitu fulani anajiona yuko sahihi kuliko wengine wanaoamini kitu fulani, kwa sababu ni imani.
Mwingine. Yeah.
Na ndio maana tuko na imani nyingi na za kila namna. Na ndio maana kwenye swali uliloniuliza kwamba imani wakati mwingine inahusikaje katika uharibifu ndani ya familia nyingi. Kwanza ukisoma kitabu kile cha Hosea mlango ule wa 4 mstari ule wa 6, ingawa watu wakati mwingine wanautamka vibaya, watu wanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini ukisoma mstari wenyewe unasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa.
Wanaangamizwa.
Unaona, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani wa kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa anaposema watu wangu wanaangamizwa, na ukifanya utafiti utagundua wakati mwingine, labda nianzie huku mbali kidogo. Tunapozungumza masuala ya watu kuangamiza watu, kuna aina tuseme kama tatu za watu wanaotumiwa kuangamiza watu. Aina ya kwanza ni ya watu ambao wao wenyewe hawafanyi hivyo kwa utashi wao. Yaani kuna nguvu ya adui inawakamata, inakamata ufahamu kiasi kwamba kila anachokifanya hata yeye anafikiri ni sawa na mtumikia Mungu.
Ni sawa.
Kiasi kwamba hata nyie mnapomshangaa na yeye anawashangaa.
Mnashangaana.
Kwamba sasa mnanishangaa, yani amuelewi wapi?
Mimi hapa namtumikia Mungu. Unajua hata ukisoma Biblia, Paulo mwenyewe wakati analitesa kanisa, anawakamata watu, anawaweka ndani, anawaua na kikosi chake. Unajua mawazo yake yote alijua anamtumikia Mungu. Yaani na yeye alifikiri anatumika kwa Bwana. Yaani na yeye Paulo alikuwa anatarajia kwenda kupata taji, kwamba Mungu atampa taji siku ya mwisho kwa kazi aliyoifanya ya kufunga kina Petro, kuua watu, kufanya nini.
Siku ya mwisho.
Kwa sababu na yeye alifikiri anatumika, anamtumikia Mungu. Watu wa namna hii kuwasaidia na kuwatoa mahali walipo ni kazi kweli, labda shuke Mungu mwenyewe. Kwa sababu kadri unavyomuona, unavyomuonya, anakuona kama wewe ndio mpinzani wa mambo ya kiroho. Kwa sababu Mungu yeye anaona kabisa ni Mungu anayesema naye, anaona kabisa ni Mungu anayemtumia. Kwa hiyo wewe unapomuona kama amepotoka, yuko nje kabisa ya reli, na yeye anakushangaa kwamba mawazo yako ndio yaliyo nje ya reli, ndio maana unashindwa kunielewa. Ndio maana nimekwambia hata Paulo wakati analitesa kanisa, anaua watu, anakamata watu, anaweka ndani na nini na kundi lake, walifikiri wanamtumikia Mungu. Sasa hili ni kundi la kwanza la watu ambao fahamu zao zimekamatwa na adui, zinatumikishwa na adui, ila wao hawajioni. Na watu wa namna hii ni wa kuwahurumia tu, kwa sababu hafanyi vivyo vitu kwamba yani amepanga, yani kwa makusudi, yani amevalishwa, amevikwa hizo nguvu za adui ndani yake, zimekamata ufahamu mpaka kiasi kwamba hata hajitambui. Kwa hiyo anapofanya vile vitu anavyovifanya, na yeye anaona anamtumikia Mungu. Ndio maana unakuta naye anasema, mtumishi mimi wa Bwana napigwa vita sijui na nini, lakini mimi nitasimama imara, Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Usifikiri yani yuko serious kweli, lakini ile nguvu iliyo ndani yake ambayo inamsukuma kufanya huo uovu, yeye hawezi kuiona.
Kuiona.
Nyie watu wengine ndio mnaomshangaa. Ndio mnasema I say, yaani huyu jamaa mbona maandiko yako wazi? Na yeye anakushangaa, nasema sasa maandiko yako wazi. Na mimi mwenyewe nasoma maandiko, na bahati mbaya Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Yaani ukiwa mjinga mjinga hivi unaweza ukaikuta mistari fulani ambayo kidogo inafanana na ujinga wako. Kwa hiyo ukaisimamia ile ukifikiri ni neno la Mungu. Ndio maana nilikuwa nimwambia mtu mmoja, unapoisoma Biblia unatakiwa uigawanye sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, uyajue maneno aliyoyasema Mungu mwenyewe. Kuna Biblia zingine wame underwrite,
Wame highlight.
yes, kwamba haya maneno ndio ya Mungu, halafu haya ni ya watu wake.
Ni maoni ya
Ni maoni ya watu. Kwa hiyo usipojua kuigawanya Biblia katika makundi haya matatu itakusumbua. Lazima ufike mahali ujue kwamba kuna maneno aliyatamka Mungu mwenyewe kwa vinywa vya manabii, lakini kuna maneno ambayo yalikuwa ni ya manabii, lakini kuna maneno ambayo yamo kwenye Biblia ni story tu zinahusu maisha ya watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo unapaswa kujua hii unayosoma ni story tu ya watu ya kawaida kabisa ambayo yani mtu anasimulia maisha ya watu kabisa.
Sasa hayo mchungaji, mkiendaga kwenye vile vyuo vyenu vya kibiblia vya kichungaji huwa mnafundishwa?
Ndio tunafundishwa sana, na ndio maana mimi nawashangaa watu ambao wanakataa kufundishwa. Wanasema mimi siwezi kusoma, mimi siwezi kunani, anatosha Roho Mtakatifu. Lakini sasa Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha, kazi yake ni kutusaidia. Lakini lazima upate maarifa, lazima ufundishwe, kwa sababu na ndio maana hata Yesu mwenyewe si angewaita tu wanafunzi akasema Petro na nani na nawekea mikono, nendeni mkafanye kazi.
Njooni.
Kwa nini alikaa nao miaka mitatu
Maana yake alikuwa anafundisha.
anawafundisha? Kwa hiyo ndio maana hata wao walikuwa wanamuita mwalimu, walikuwa wanamuita rabi, mwalimu, kwamba ndiye amewafundisha miaka mitatu. Na ndio maana unakuta hata vyuo vingi vimechukua hiyo nani, wanafundisha miaka mitatu, yani Bible school, wakichukua ile ya Yesu kuwafundisha wanafunzi miaka mitatu.
Okay, miaka mitatu. Sawa.
Kuna watu hawajasoma hata historia ya Paulo, wanasema mbona Paulo aliokolewa tu na Kristo alafu akaanza kuhubiri. Sio kweli. Paulo na yeye alipookolewa, Biblia inasema akatuma kwa mitume, akakaa chini ya mitume wakamfundisha. Unaona, walipoona amekomaa ndo akaanza kufanya kazi. Lakini siku hizi mtu akishajua kusema haleluya, Bwana asifiwe, watu waitikia ameni, anafungua kanisa. Ndio maana wakati mwingine kwa kiasi fulani nakubaliana na rais mmoja wa nchi fulani hivi, sitaki kuitaja, ambaye alisema yani anatamani kiongozi yoyote wa dini awe angalau ana elimu kidogo ya Bible, awe amejifunza kidogo angalau, hata kama hajasoma sana, lakini awe na idea ya kile kitu atakachokisimamia. Kwa sababu unaongozaje watu kwenye vitu ambavyo huvijui? Yaani unakuwa engineer asiyesoma kweli?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Unakuwa mchungaji ambaye hajui hata Biblia imekaeje na imani zikoje. Lazima usome. Kwa hiyo chuoni tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hii ukishajua aina za maneno ambayo yamo ndani ya Biblia kwamba yako kwenye makundi matatu. Kuna maneno ambayo Mungu mwenyewe alisema kupitia vinywa vya manabii. Kuna maneno ambayo watu wa Mungu walikuwa wanatoa ushauri na nini na nini kama watumishi wa Mungu. Lakini kuna maneno ambayo ni story tu za watu tu.
Za mtu.
Kwa mfano wanasema Ibrahimu akaenda, Ibrahimu akafanya, Ibrahimu akaoa, Ibrahimu akafanya, mtoto wa Yakobo akafanya. Hizo ni story tu za watu za kawaida. Sijui huyu kambaka huyu, huyu kafanya hivi. Sijui Abrahamu sijui na Rutu wakatengana, mmoja akaenda kukaa milimani, sijui mwingine akakaa bondeni. Story tu za maisha tu ya kawaida. Sasa ukisoma habari za kwenda kukaa milimani na kwenda bondeni, ukafikiri sasa hiyo ndio mahali pa kusimamia, ni maisha tu ya watu ya kawaida tu, ambayo ndio kuna mafunzo unaweza kujifunza kwamba Mungu anaweza akakubariki popote, uwe mlimani uwe bondeni, kama Mungu yuko pamoja na wewe atakubariki. Ni sawa, unaweza ukajifunza, lakini ni story ambazo zinahusu watu. Ni story, ni maisha tu ya watu ya kawaida. Lakini kuna maneno ambayo ni ya Mungu mwenyewe kwa kinywa cha manabii alikuwa anaongea. Na pia lazima pia ujue Mungu wakati anaongea aliongea na nani, kwa wakati gani. Kwa sababu sio kila kitu ambacho Mungu ataongea na wewe kusaga kiwe kinanuhusu na mimi pia. Ndio maana tunawaambiaga watu hatukiota ndoto, sio kila ndoto za kusimulia kanisani.
Sasa wakati unaenda mbele tunarudi nyuma, nitakuwa nakuuliza maswali hapa na pale. Mwanzo nilikuuliza mlienda Biblia mkajifunza, ukasema ndio. Lakini sasa mbona hizi imani mnavyofundishwa kule pia hata nyie mnaenda kuwafundisha hawa ambao mnawapa hilo neno wawapambanie nyie? Kwa sababu leo unakuta mtu anamsema, yani mtu anakuja kwangu anakusema wewe vibaya kama mchungaji ambaye ninakuamini, anaanza kupambana na huyu mtu, yani anasema yule hawezi, yani kama vile hili nalo limekaaje hili.
Unajua hii nyingine hii haikwepeki, hii inaitwa ushabiki.
Sawa.
Ushabiki kama vile mashabiki wa Simba wanavyopambania timu yao, wa Yanga wanavyopambania timu yao, ni ushabiki tu wa kawaida.
Simba na Yanga.
Alafu pili, watu wasichokijua ambacho labda nikikiongea huenda kikaeleweka vibaya kwa watu, lakini naomba wanielewe.
Yeah.
Siasa hizi unazoziona huko duniani, hizo ni photocopy.
Sawa.
Siasa original ziko kanisani.
Huku ndani ya makanisa.
Huko ndani ya makanisa ndio kuna siasa original. Hizo zingine huko ni photocopy tu, lakini original yake iko kanisani.
Yaani ukisema hivyo unamaanisha kitu gani?
Iko kwenye dini, yani tuseme. Na maanisha kitu gani? Kwa sababu hata ukisoma Biblia hii, asilimia kubwa imejaa siasa. Kwa sababu unaposema mfalme, unapotaja mfalme, mfalme ni mtawala kabisa wa kisiasa. Yaani huzungumzi kuhani, huzungumzi sijui nabii. Unaposema mfalme Daudi, unaposema mfalme Selemani, unaposema wakaunda jeshi, usifikiri ni kundi la maombi. Walikuwa ni wanajeshi kabisa ambao wanapigana na wanaua.
Wanapigana kweli.
Lakini wanapambania nini? Utawala. Kila mmoja anataka kutawala maeneo fulani, anataka kuteka maeneo fulani, anataka kuteka mali za mwenzake, huyu anajilinda. Walipigana vita ya kawaida kabisa. Lakini ndio kitabu ambavyo tunavisoma kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo original ya siasa ni kwenye Biblia.
Hizo zingine ni photocopy.
Photocopy.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine wanasema mimi siwezi kujihusisha na siasa. Unaweza usiwe na kadi ya chama fulani, lakini huwezi kukwepa kuwa mwanasiasa, kwa sababu siasa ni maisha. Sasa unaikwepaje siasa sasa? Kwa sababu hata ulivyovaa wewe hapo Kusaga ni siasa. Siasa inasema ukivaa koti na shati na tai unakuwa nadhifu. Kwa hiyo unaamua nawe kutokezea hivyo. Ndio maana hata bungeni wamekataa vitisheti, wanataka wajinsi si vitu gani.
Majinsi
Ni siasa, lakini mmechagua siasa yenu iwe style gani?
ya aina fulani.
Unaona?
Yeah.
Siasa ni maisha. Unajua, ndio maana kuna watu wanasema siasa ni uongo. No, muongo ni muongo na mwanasiasa ni mwanasiasa. Siasa ni lifestyle ya watu ambao wamechagua kuishi maisha fulani na kutumia utaratibu fulani.
Aina fulani, okay.
Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Yaani unaweza ukaangamizwa na mtu kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni ufahamu ambao Mungu anaweka kwenye vichwa vya watu kumsaidia kupambanua mambo, kumsaidia kuelewa mambo. Ndio maana tunawaambia watu siku zote akili ni kifaa ambacho Mungu amekiweka kwenye ufahamu za mtu. Kile kifaa ambacho kinaitwa akili kimsaidie huyu mtu kupambanua mambo, kumrahisishia kufanya mambo, jambo ambalo litakiwa atumie nguvu, atumie nani nyingine, nani rahisi. Ndio maana watu utasikia hapa, tumia akili wewe, usitumie nguvu. Tumia hivi, tumia maarifa hapo. Kwa sababu ni vifaa ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu vitusaidie kupambanua mambo, kwamba hapa natokaje, hapa naingiaje, hapa nafanyaje, hapa na. Sasa mtu ukishakosa maarifa, yani kwamba umekosa akili ya kwako ya kukusaidia, mwisho akili yako inashikiwa na watu wenye akili wengine. Kwa hiyo unajikuta sasa unaendeshwa kwa kutumia akili za watu wengine. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine watu wanafundisha, anafundisha vitu ambavyo kiukweli wakati mwingine hata wewe akili yako inakwambia ila hapa ni kama tunadanganywa. Lakini kwa sababu ni masuala ya imani unasema anyway, ngoja tuendelee tu hivyo hivyo. Lakini sio kweli. Unapaswa mambo mengine ulizoni, upime kwamba hii kitu iko sawa. Kwa mfano sasa, jambo ambalo limetusukuma kuzungumza mambo haya kwamba kumetokea hiyo, sio Kenya tu, sehemu mbalimbali watu wengi wameuawa kwa sababu ya imani hizi potofu.
Yeah.
Hasa mtu anakuambia ufunge mpaka ufe ili ukamuone nani?
Mungu.
Ukamuone Mungu. Lakini wakati huo huo huyo anayekuambia, nilisema kwenye masomo fulani kwamba huyo anayekuambia ufunge yeye anakula. Yeye hataki kufa. Yaani wewe huwezi kujiongeza hata kidogo kwamba huyu mtu ni kama ananipotosha huyu. Kwa nini ananiambia nifunge ili mpaka nife alafu yeye anabaki kuwa hai? Unaona? Ndio yale ambayo wakati mwingine tulikuwa tunazungumza wakati tunafundisha masomo ya vijana kwamba yani wewe mchumba amekukataa alafu unataka unywe sumu. Sasa ukifa yeye si ataoa tu bado mwingine. Kwa nini wewe usibaki uolewe na mtu mwingine? Unafikia hatua ya kufa. Kwa hiyo akili wakati mwingine inakamatwa. Ndio maana nimekuambia kundi la kwanza katika haya makundi matatu ambayo nitaiongelea leo ni ya wale ambao kuna nguvu za giza ambazo zinakuwa ziko ndani yake ila yeye hajijui. Na bahati mbaya zile nguvu za giza ambazo ziko ndani yake zinampa mamlaka fulani na nguvu fulani kiasi kwamba hata akikuombea wewe na wewe mwenyewe akili zako zinakuwa kama zezeta hivi. Kwa sababu ile nguvu aliyokuombea, yani ni kama anakuhamishia mapepo yake, anakuhamishia na wewe. Kwa hiyo fahamu zako zinakamatwa na ile nguvu. Ndio maana unakuta watu wa namna hiyo kumtoa ni kazi. Anasema wewe siwezi. Unamwambia wewe. Sasa wewe unashinda huko kila siku kutoka asubuhi mpaka jioni. Yaani watoto wanashinda njaa. Yaani wewe mwenyewe maisha. Anasema we niko kule kwa ajili ya huduma. Natumika kwa Bwana. Kwa hiyo fahamu zake zote zimekamatwa. Anawahi asubuhi yuko pale kanisani, yuko pale pale mpaka jioni, anarudi usiku analala tena, kesho yuko pale. Yaani na yeye anaona kabisa yuko kwenye utumishi wa Bwana, kwamba akili zimekamatwa, hawezi kabisa. Kwa hiyo unajikuta mtu yani ile nguvu. Ndio maana watu wanasema usiwe mwepesi wa kuwekea mikono na kila mtu, kwa sababu huwezi kujua huyo mtu anayeniwekea mikono ana nguvu ya aina gani. Kwa sababu aliye na nguvu ya Mungu anakuombea na wewe unapata nguvu ya Mungu. Aliye na nguvu ya adui anakuombea na wewe unapata nguvu ya Ya adui. Ndio maana unakuta kuna watu wengine baada ya kuombewa tu akaanza kuwa malaya ambaye si wa kawaida. Kwa sababu gani? Aliombewa na mtu ambaye ana nguvu ya ukahaba, nguvu ya malaya. Sasa ile nguvu akaiombea mpaka kwa yule aliyemuombea, na yeye anaamua kuwa malaya wa kutupwa kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani yake. Kwa hiyo na yeye, hawa watu ndio ambao nimesema ile nguvu kisha mtawala huyu mtu, yeye mwenyewe hawezi kujitambua. Yeye mwenyewe anaweza kafikiri anatumikia Mungu. Yeye mwenyewe anaweza kafikiri ni roho wa Mungu anafanya kazi yake. Na wakati mwingine ile nguvu ya pepo iliyo ndani yake inaweza ikawa inanena mpaka kwa lugha, inaweza hata kafanya, lakini kumbe sio. Ndio maana kusoma Biblia mistari inasema zipimeni hizo roho kama zatokana na nani? Na Mungu. Akimaanisha kwamba ziko roho zingine hazitokani na Mungu, ni roho mbaya ambazo zimekamata watu halafu zinaambukiza.
Hazitokani na Mungu. Sasa kidogo hapo. Hivi imani ni zaidi ya akili? Yaani unaweza yani akili yako ikazidiwa na imani mpaka kwa vitu
Ndio, kwa sababu imani ni zaidi ya akili. Ndio maana siku moja tulikuwa tunamuombea mtu alafu akapona. Akasema mimi kwanza nilikuwa na mashaka, kwa sababu ninachojua ugonjwa ni bakteria, ni wadudu, ni nini ambavyo vinakaa ndani ya mtu. Ukinywa dawa inaenda kuua wale bakteria wa magonjwa, wale virus ambao wamesababisha hayo magonjwa.
bakteria.
Sasa mnaposema mnaniombea, alafu unaponiombea sasa maombi yanaendaje kuua wale virus? Unaona akili ndio ina reason.
Yeah.
Lakini imani ni zaidi ya hapo. Imani ni zaidi ya kile unachokifikiri. Na ndio maana wanasema wakati mwingine ukiamini kitu unakuwa kama mjinga hivi.
Yeah.
Lakini ndani ya huo ujinga unaamini kwamba kuna nguvu kama imani yako iko sahihi. Na ndio maana imani yako ikiwa wrong, kukutoa ni ngumu, kwa sababu umesha kiamini.
Ni ngumu.
Ndio maana angalia, makanisa ni mengi, dini zimekuwa nyingi, lakini zote kila mmoja yani anamshangaa mwenzake kwa nini anaabudu kule. Anashindwaje? Na yeye anasema anashindwaje kutambua kwamba kule aliko sio sahihi. Wakati na wewe unasema yani kwa kweli jamani, hivi yule mtu yani kwa kweli anashindwaje kule, mbona potofu kabisa.
Sema kwenda huko.
Yani imani kisha kukaa na yani ni ngumu. Ni ngumu kutoka, labda Mungu aingilie kati mwenyewe.
Sasa nyewe mnatuambia pia mara tuseme mmeenda mbinguni, mmemwona Mungu, mmefanya hivi. Sasa haya mambo unajua wakati mwingine ni kama mnawachanganya hivi wale ambao wanawaamini. Ni kwamba au maana waliosema wameenda mbinguni hawajamtaja ni Mungu yupi, ila wanasema walienda mbinguni. Kuna mbingu nyingine tofauti na hii ambayo wengine wote tunaitarajia kulingana na hiyo imani.
Unajua mengine ni maelezo tu, maelezo yani mtu anashindwa kujieleza anaposema nimeenda, yani kama vile physically. Lakini asilimia kubwa ya watu wanashindwa kusema nilioteshwa,
Okay.
nimeoteshwa au nikiwa kwenye ndoto nikachukuliwa. Yani sasa unapotamka nilienda, watu wanakuona wewe mzima mzima.
Lakini wengine wanasema alienda kule akamkuta na Petro.
Yani hapana, kwamba alipoenda mwili wake haukuwepo duniani.
Akamtongoza kabisa. Alienda kule akakutana na watu na
Hapana. Hii ni ile, kwa mfano unaweza ukawa Arusha hapa, lakini ukaota ndoto huko Dar, unakutana na watu, mnapiga story, mnafanya nini, lakini mwisho wa siku unaamka.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kwenda mbinguni kwenda.
Physically hapana, hapana, hapana. Hakuna kitu cha namna hiyo, kwamba yani unyenyuliwe hivi alafu uende moja kwa moja mpaka huko. Kwa sababu kwanza mbingu ambayo hata Biblia inasema tutaenda, Biblia yenyewe imesema tutabadilishwa hii miili, tutavikwa mwili mwingine.
Mwingine.
Sasa utaendaje na huu mwili unaokula mihogo huu, unaokula mahindi huu? Yaani ni vile tu kwamba watu wanashindwa akina Isaya wenyewe wanasema yani walichukuliwa kwenye maono wakamuona Bwana, lakini sio mwili wote ulinyenyuka wa Isaya ukaenda mbinguni. Yani ilikuwa alichukuliwa katika maono. Sasa watu wanashindwa wakati mwingine kujieleza Kwamba nilioteshwa au nilibebwa katika maono, nikachukuliwa, nikapelekwa mahali, nikawa naona hivi vitu, baadaye nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Wanashindwa kujieleza. Ndio anasema nikachukuliwa nikaenda mbinguni. Yaani kama vile physically mwili mzima huu ukaenda, kitu ambacho ni maelezo tu, watu wanashindwa kutoa ufafanuzi mzuri wa kwamba yeye ilikuwa kuwaje.
Okay.
Kwa sababu ukisoma Isaya anasema alichukuliwa na alipofika kule Mungu akamwambia, akawa anazungumza naye na nini, lakini wakati huo akiwa katika ndoto, kwenye maono, yani amechukuliwa kwenye maono, lakini sio Isaya kama Isaya kwamba alibebwa alafu akarudi. Ingekuwa hivyo ofa hiyo mbona angeipata Musa sasa?
Sasa kwa nini hizi imani hizi inaonekana kama vile wengine wako sahihi na wengine hawako sahihi, na hawa watu ambao wanawaaminisha watu katika hizo imani wako wengi sana, na siku hizi inaonekana kama vile usipojiita mchungaji ni kama haisensi fulani hivi.
Unajua hizo zingine ni kama staili tu. Ni kama staili, kila mmoja anataka kujitambulisha kwa staili iliyopo sasa. Si unajua kuna lugha za misimu ambazo usipojitambulisha kwenye hizo lugha za misimu watu hawezi kukuelewa.
Yeah.
Unaona? Sasa hawa tunachokitafuta hapa ni wewe kumtumikia Mungu. Lakini unamtumikia Mungu kwenye position ipi? Unajitambulishaje? Lakini kikubwa kinachotakiwa hapo, uwe unatumika kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na kama unatumika kwa Mungu kama mwinjilisti, kama unatumika kwa Mungu kwa cheo cha kichungaji, cha cheo cha mtume, sijui cha nabii, sijui cha nani, lakini kikubwa umtumikie Mungu aliye wa kweli. Kwa hiyo
Lakini inaonekana hichi cheo cha nabii ndio kina sensi zaidi.
hizi ni swaga tu, ni swaga tu. Lakini kiukweli Mungu mwenyewe ameshasema kwa kinywa cha watumishi wake. Ukisoma Biblia inasema Bwana alitoa wengine kuwa walimu, kuwa mitume, kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, na wengine na wengine.
Mitume, wengine nabii,
Sasa anaposema alitoa wengine, haina maana kuna cheo ni kikubwa kuliko vingine. Hizi zote ni huduma ndani ya kanisa. Wakati mwingine hizi dharau tu kwamba mchungaji anamuona mwinjilisti kama kitu cha chini sana. Mwinjilisti au mtume anamuona huyu sijui kama kicha nani kabisa. Lakini kumbe hivi vyote ni viungo katika mwili wa Kristo. Vinapaswa vyote vishiriki kuujenga mwili wa Kristo. Sasa wakati mwingine ulimbukeni huu, mmoja naona kipawa chake kiko juu ya vipawa vingine, wakati sio kweli.
vingine.
Yaani mwalimu na yeye ni mtu muhimu sana, kwa sababu usipofundishwa ndo haya watu, mtu anakuwa mtume, anafanya vitu vya ajabu kwa sababu hakukaa chini ya mwalimu. Wakati mwalimu na yeye anapaswa awe afunguliwe kazi na mtume, ingawa mitume wa sasa ni tofauti kidogo na zamani. Zamani mtume kazi yake ilikuwa kufungua kazi, kuanzisha sehemu kazi, sehemu mpya. Yaani neno mtume lilitokana na kutumwa.
Kwa hiyo anaanzisha anaondoka.
Anaanzisha, anawaacha wengine hapo wanaendelea, anaanzisha. Kwa yani mtume ni mtu ambaye, ndio maana hata Yesu alisema na watuma mitume wakatumwa, yani kwenda kuhubiri. Ndio maana kuna siku moja wakakosea kipindi fulani, wakaamua kukaa pale Yerusalemu. Wakati yeye alisema na watuma mkazie Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi, wao wakakaa pale Yerusalemu, wanafanya ibada zao hapo, alafu wanajiita mitume.
Yeah.
Mungu akatumia njia nyingine kuwasambaratisha, kamtumia Sauli, kawatandika kweli, wakasambaratika, lakini kila walikoenda sasa wakaanzisha makanisa. Kwa hiyo mtume ni mtu ambaye anatoka anaenda kufanya.
Anaenda.
Ingawa siku hizi tuna mitume wapya ambao wanaweka center, yani anakuwa yuko hapo alafu ni mtume.
Lakini mmeunganisha majina siku hizi. Yaani unakuta mtu anaita mtume, nabii, sijui nini, hayo yote.
Mtume na nabii. Zote hizo ni swaga tu za kutisha watu. Lakini ukiamua kutunza kanisa, we ni mchungaji tu, unaichunga lile kanisa. Nabii na yeye ana kazi yake. Nabii ni mdomo wa Mungu kuwasemea watu. Sasa wakati mwingine hizi huduma sawa, kuna watu wanasema kuna watu wamejaliwa vyote, yani anakuwa mtume, alafu anakuwa nabii, alafu anakuwa mchungaji, alafu anakuwa, yani anakuwa multi purpose.
Na
Sasa sisi hayo hatuingilii, maana mwenye kugawa ni Roho Mtakatifu.
ngoja kidogo.
Kama kuna mtu kampendelea, is okay, sisi hatuwezi kuingilia, lakini tunachokijua kwa maana ya neno mtume ni mtu anayetumwa.
Lakini mchungaji, kuna siku moja ulisema Ukienda mfano kwenye hivi vyuo hivi, unaenda jamani pale unataka kusomea nini? Huwezi ukamwambia yule, wewe mwenyewe ulisema kwamba watakuita wewe ni kichaa. Huwezi ukasema wakati huo huo wewe unasomea mapishi, wakati huo unasomea engineer, wakati huo daktari, wakati huo huo na nini. Wanakuuliza kitu kimoja. Sasa ni mfano wa huku.
Kwa sababu yale masomo ni tofauti. Yale masomo ni tofauti. Ni sawa na juzi nilikuwa naongea na profesa mmoja, rafiki yangu yupo Dodoma. Akasema kuwa profesa haimaanishi wewe unajua kila kitu. Nikasema ni kweli profesa, kwa sababu hata mtu mpaka pewe profesa lazima meje kwenye jambo fulani.
Yeah.
Ndio maana kuna watu waliitwa maprofesa kwa kugundua, fanya utafiti kwamba maiti mtu akifa nywele zinaweza zikakua kwa muda fulani.
Yeah.
Yaani akiwa amekufa zile nani zake zinakuwa bado ziko hai, zinaweza kukuza nywele kidogo kwa muda fulani, alafu baadaye huyu mtu zile nani zinakufa zote.
Okay.
Kwa hiyo alipofanya utafiti huo wakampa profesa.
Okay.
Lakini wako wengine walipewa profesa kwenye mambo yani ambayo hata hayawezi kusaidia jamii. Lakini profesa, ingawa wengine walipewa profesa kwa kunani mambo mengine. Kwa hiyo hata profesa sio kwamba amesomea kila kitu.
Okay.
Ndio maana profesa hawezi kuwa daktari kwamba anatibu watu alafu yeye wakati huo anatibu binadamu, anatibu mifugo, anatibu si nini. Lazima kuna mtu amebobea kwenye jambo fulani.
Kuna kitu amebobea.
Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kila kitu. Hata kanisani kuna watu wengine wanajiita mtume na nabii, lakini ukimwangalia unakuta sana sana amebezi labda ni nabii tu. Hii ya utume amejiongezea. Unakuta wengine anajiita mtume na nabii, lakini unaona ndani yake kuna utume. Anafungua makanisa huko, lakini unabii ni kama kitu ambacho hajakinani sana. Lakini kuna kitu like ambacho Mungu anampa mtu hasa, na wote mnakiona ndani yake kikifanya kazi.
Kazi.
Ndio maana sisi wengine tunaona kabisa huduma iliyo ndani yetu ni ya uinjilisti. Ingawa sasa hivi tunafundisha, lakini hata ukiona mafundisho yangu yamekaa kiuinjilisti.
Yeah. Hicho ndio cheo kinaonekana mbona cha kawaida sana.
Sio kama kaka yangu Mwakasege. Mwakasege Mungu amempa neema ya kuwa mwalimu. Yaani yule ni mwalimu kweli kweli.
Kufundisha.
Anafundisha. Na ndio maana akisimama pale mbele atakusomea vifungu vingi, ataanalyze vitu, atasema pointi ya kwanza, pointi ya pili, kwa sababu ni mwalimu na atafafanua vitu kwa sababu yeye Mungu amemwita kuwa mwalimu. Na unajua mwanzoni Mwakasege alikuwa anahubiri mikutano ya nje. Kabisa. Alikuwa anahubiri mikutano ya nje. Lakini sasa alikuwa akihubiri hajisikii comfortable. Siku moja alipofundisha ndani akaona hii ndio sehemu yangu. Kwa kuanzia pale ndo akasema kuanzia leo mimi nitakuwa nafundisha. Hata kama semina, kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanahudhuria semina zake, hawezi kupata kanisa la kutosha, kwa anaweka mahema.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba anatengeneza kama kanisa fulani hivi au kama jengo fulani, watu wakae ndani awafundishe, kwa sababu yeye ni mwalimu.
Yeah.
Unaona? Ni mwalimu kabisa. Lakini sisi wengine hatukifundisha bado mawe yataruka humo, kwa sababu ni mwinjilisti. Unaona?
Yatakuponyoka.
Yataniponyoka tu, mawe yataenda, kwa sababu mimi ni mwinjilisti kabisa.
Kuna mtu mmoja mchungaji aliniambia siku moja, kumbe ase hata mchungaji Mgogo kumbe anaombea watu mpaka anaanguka na wenyewe. Unajua wanaonaga tu zile clip. Sasa watu wanaamini kwamba ili mtu ambaye anaombea watu ndio anaanguka ni hawa manabii na nini na nini. Ulikuwa unaombea mpaka watu mapepo wanakimbia hivi.
Unajua na siku moja kuna mtu mmoja alikuwa naomba namba yangu kwa mchungaji mmoja. Akasema naomba tunataka tumuite Mgogo. Akasema Mgogo wa nini? Akasema aje afundishe. Akasema kitu gani? Si kama navyofundisha. Akasema we. Akasema Mgogo na mapungufu makubwa matatu. Sasa sijui kama atawasaidia. Akasema Mgogo hasomi neno. Si unajua tumesoma hapa. Akasema Mgogo hasomi neno.
Neno.
Alafu pili, Mgogo hafanyi maombi. Alafu tatu, Mgogo haiti watu kuokoka. Sasa mnamuita atalisaidiaje kanisa? Sasa yule mchungaji akasema kama Mgogo hafanyi vyote hivyo na ana mialiko ya mwaka mzima, anaenda mpaka nje, hivi hao watu wote hawana akili kweli?
Wanamuita
Wanamuita tu mtu ambaye hawezi kufanya vitu vya maana kweli? Akasema bwana wewe kama unayo namba yake naomba nipe.
nipe tu hivyo.
Nipe hivyo hivyo. Sasa haya sawa, mimi ninayo, lakini Mimi simwamini kabisa, ingawa nina namba yake. Siamini kama yule ni mtumishi wa Mungu.
Sasa Amini amekuja naye kwenye simu yake.
Lakini namba yangu anayo. Ila haniamini kwa sababu alichukua kwenye mtandao. Kwa hiyo akamrushia yule bwana. Kwa hiyo bwana akanipigia simu, bwana tunakuhitaji uje, asiniambie. Nikasema haya sawa, tukapanga tarehe tukaenda. Sasa nimefika pale ananiangalia akasema nithibitishe maneno ya yule bwana aliyoniambia. Hasa nasimama pale nasema kichwa cha somo letu kinaitwa 1 2 3 na kitaongozwa na mistari hii. He.
Mbona
Yule jamaa akashangaa, kumbe huwa anasoma. Nikasoma ile mistari tena. Bwana Mungu wa ajabu sana. Mimi huwa sinaga mistari mingi. Hai siku ile nilisoma mistari mingi, nikasema tutasoma kitabu hiki, tutasoma na kitabu hiki, alafu nitaendelea kuvielezea vingine tutakuwa tunachomekea katikati ya semina. Nikavisoma. Akaprove kwamba yule mtu alikuwa ananidanganya, Mgogo anasoma. Nikahubiri, nikafundisha. Kufika kule mwishoni nikatoa mwaliko wa watu kuokoka. Watu wakapita mbele, nikaongoza sala toba, nikawaombea. Akasema ili naro naona huyu jamaa mwongo. La tatu nikasema kumbe anashangaa, nasema hivi huyu Mgogo waliyesema aombei ni yupi?
huyu?
Tumemaliza ile semina tukaenda ofisini. Akasema mchungaji, waliniambia usome neno, umesoma. Waliniambia ufanye maombi kwa watu wanaokata shauri, umewaongoza. Waliniambia ufanye maombi. Akasema kwa nini kwenye klipu zako hatuoni haya maombezi haya? Mbona uweke hao watu wanaoviringika na mapepo? Alafu tulikuona pale wakati wanarekodi, uliwaambia wale vijana ambao walikuwa wanarekodi kwamba pindisha kamera msimuonyeshe huyu anaye nani. Nikasema unajua wakati mwingine tunapofanya huduma na ubinadamu uwepo. Ubinadamu pia wa kawaida tu uwepo. Yaani kuheshimu mwanadamu mwenzako. Nikasema sasa mtu kama ana pepo anabingirika mpaka nguo zinafunuka, halafu unamuonyesha kwenye kamera. Hivi angekuwa dada yako ungefanya hivyo?
Hapana.
Angekuwa mama yako ungepost kweli? Nikasema ndio maana mimi watu wengi si post. Hata nikiposti tutaposti kwamba mtu alikuwa na shida na mapepo, lakini hata huwezi kumjua ni nani. Unaona? Kwa sababu nikasema wengine ni mabinti ambao bado hawajaolewa. Hivi watu wakimuona mtandaoni anabingika na mapepo, kuna kijana atajitokeza kweli kwenda kuna nini? Watapataje imani kwamba yalitoka? Unaona, watasema tu ana mashetani au nani. Siku moja tulikuwa mahali tunaomba, jamaa mmoja alitapika glory zile za baiskeli 18.
Yeah. Gololi.
Glory za baiskeli zikatoka ndani. Tapika zote. Sasa walikuwa na rekodi, wakarekodi kile kipande. Lakini nikamwambia mkifute. Wakasema, mmoja akasema mchungaji, hili ni dili. Nikasema dili la kitu gani? Akasema unajua hii ukiipeleka huko mitandaoni watu wataona wewe una nguvu za Mungu. Nikamwambia yaani unataka watu waone nguvu za Mungu kwa kuona mtu akitapika goroli? Nikasema kama watu hawaniamini basi hawaniamini tu.
Basi amina ya.
Nikasema lakini mimi ninachojua neno ambalo nalifundisha ndio linalofungua watu zaidi. Kama mtu unajua Biblia inasema hata hii miujiza hii ipo ili kuwasaidia wasioamini wajue nguvu za Mungu zipo.
Zipo.
Kwa hiyo nikasema wale wanaoweka mtandaoni si wapingi, kwa sababu wakati mwingine wanataka kudhihirisha uweza wa Mungu ili wale ambao wasioamini wakaamini. Kwa hiyo nikasema mimi si posti hayo, sio kwamba kwenye huduma tunazofanya hajafanyiki, yanafanyika sana. Miujiza inafanyika sana. Lakini mimi natamani baada ya kupona huyu mtu asimame ashuhudie yeye kwamba mchungaji nilikuwa hivi na hivi, lakini waliponiombea mapepo yakatoka, sasa ni mzima. Lakini kuliko mtu anabingilika alafu mnamrekodi alafu mnamposti, ndio wewe mhubiri itakuongezea credit kwamba una nguvu za Mungu, lakini yule mtu thamani yake kwenye jamii
Na mrekodi. Inashuka.
inashuka. Ndio maana wengine siku hizi hata wanaogopa kwenda kuombewa. Anasema niombee huku huku. Wengine wanasema napiga simu niombee. Anachoogopa kwamba naweza nikabingilika afu nikarekodiwa kesho nikajikuta niko mtandaoni. Kwa hiyo wakati mwingine tulinde pia na heshima za watu.
Heshima za
Ingawa mgonjwa ni mgonjwa, lakini tusitumie ugonjwa wake kujitwalia kama kaumaarufu fulani hivi.
Sasa tuko na mchungaji Daniel Mgogo hapa, tunazungumza namna ambavyo imani hizi wakati mwingine zinaharibu mpaka familia. Turudi sasa hapa kwa kumalizia tu kwamba nini ambacho sasa kifanyike hizi imani ambazo wakati mwingine zimepelekea mpaka kuharibu kabisa familia.
Mm.
Yaani unakuta mwanaume amemwacha mke wake kwa sababu tu mke wake amejikita kwenye imani fulani.
Mm.
Mwanamke amemwacha mwanaume kwa sababu kazi yake, yani anakwambia tu bwana, mimi naenda kwa mchungaji fulani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Kuna clip yako moja unasema huwezi ukaenda asubuhi mpaka jioni unakanyaga shetani.
Mm.
Huyo shetani huwezi ukamchemsha kwa supu.
Kwa supu.
Hasa hili nalo swala hizi za imani hizi nyingi ambazo zimeharibu familia.
Mimi siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kama nilivyosema, imani zina nguvu.
Yeah.
Zina nguvu kiasi kwamba ikikamata, yani mtu kumtoa pale ni kazi.
Kazi, yeah.
Ndoa nyingi zimesambaratika kabisa kwa sababu ya mambo haya ya imani. Kwa sababu wakati mwingine anaenda mchungaji, mume wangu ananipiga vita, navyokuja huko anasema kwanza yule sio bwana aliye, mwisho mtu wanasambaratika. Lakini watu wajue kwamba ndoa ni ndoa na masuala ya imani ni imani. Lazima ifike mahali imani yako itengeneze ndoa yako vizuri. Yaani ukiona imani haitengenezi ndoa yako vizuri, wakati mwingine weka question mark. Labda iwe mwenzako anapinga mambo ya Mungu kwamba hataki kwenda kanisani, kwa sababu wako wanaume pia wamezuia wake zao kwenda kanisani. Yaani kabisa kabisa asifanye ibada kabisa, asifanye maombi kabisa. Hicho ni kitu kingine. Lakini kama mume wako anakuruhusu kwenda kanisani au mke wako hana shida na imani unayoabudu, lakini hiyo imani ijaribu kujenga mahusiano mazuri kwenye familia, kwa sababu tunaenda kufundisha nini? Tunafundisha watu kuishi kwa upendo. Upendo na nani? Upendo na watu unaokaa nao, ukae nao vizuri. Lakini sasa hivi kuna watu ambao yani imani ndio imemfanya we mtu wa ajabu, mpaka watu wengine hawashiriki misiba, hawaoni wagonjwa, hawashiriki harusi za ndugu zao. Nani imani yake imemzuia kabisa. Wengine zimeenda mbali, zimewazuia hata kwenda hospitali, yuko tayari afe kwa sababu ya imani. Sasa imani za namna hiyo ni potofu, lakini ingawa pia kumtoa mtu kwenye anachokiamini ni kazi sana. Tuombe tu neema ya Mungu. Ndio maana ni wakati nataja zile aina, nimesema aina ya kwanza ambayo tutakuwa tunaichambua hapa ya mtu anavamiwa na nguvu za giza, zinakuwa ziko ndani yake, zinafanya mambo kama ya kimungu Mungu, lakini wakati kule ndani ile sio nguvu ya kimungu, ni nguvu ya adui, na akiwawekea watu wanakuwa waovu zaidi. Ndio maana Biblia inasema kuna watu wengine mnawafanya kwa wana wa jehanamu zaidi ya walivyokuwa.
Kwa.
Kwa hilo ni kundi la kwanza. Labda nitaje haya mara moja kabla hatujamaliza. Kundi la pili la watumishi ambao wanaangamiza watu kwa kukosa maarifa ni yale makundi ambayo mtu tu anaamua kutengeneza kuwa tapeli.